Yusuf ametuandalia taarifa hii.
Tarafa la Shirikisho eneo bunge la Garseni ni mojawapo ya sehemu iliyoathirika wakati wa machafuko ya uchaguzi wa mwaka 2013. Disemba mwaka 2012, watu wasiopungua 300 waliaga dunia katika kaunti ya Tana River kufuatia ghasia za kijamii. Mzee Mei Kofa, mwanzilishi wa kijiji hiki, ni mmoja wa watu walioathirika.
Sisi tunalinda mji hapa usichomwe. Tulikuwa watu kidogo tu, watu 14, wote wametoka toka. Sisi tukawa tunaongea mji na hao wale mabibi zetu, hatukupewa nafasi ya kutoka nje sisi kama Marereni wala Mombasa wala Malindi. Tuliweka bibi zetu pale, kama huo mji uko na hifadhi mzuri. Vita ikazingira pale, wakapigana pale, wakauzingira mji na mabunduki. Wale wamebahatika wametoka, wao wakazuiliwa, wakapatikana, wakashikwa, wakatekwa nyara bibi yangu na watoto wangu wawili.
Mikakati ya kuwatafuta watoto wake waliotekwa nyara pamoja na watu sita wengine kutoka kijiji cha Shirikisho hakijafua dafu.
Wameenda nao kutoka siku hiyo, hakuna kitu chochote kilifanyika kingine, ni kimya hata mpaka hivi. Tumezungumza kwa machifu, tumeitwa mpaka Garseni tukazungumzia, hakuna kile kimefanyika.
Kando yake ni mzee Dabisan Omki aliyopoteza kifungua mimba. Kamwe hajasahau kilichotokea siku hiyo.
Alitoka ili akimbie. Yule ndugu yake mkubwa mdogo akamwambia tukimbie. Sasa yeye anajua akili yake si mzuri sana. Sasa akasimama, aliposimama akapigwa risasi ya hapa ikatokeza kwenye jicho, akaanguka.